Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante. Mtazamaji wa Mwendokasi TV, je, unafahamu wanawake walio katika ndoa wanavyokosea mpaka baba anaamua kutoka kimapenzi au kuoa kabisa dada wa kazi? Naomba basi ufuatilie mazungumzo haya. Mme: Dari, nina kikao mkoani kesho, naomba niandalie viatu please. Mke anamjibu. Mke naye: dada, zile nguo za baba pamoja na socks ulifua? Dada: ndiyo, nimepanga kabatini. Mama anarudi chumbani na kumwomba hubi wakacheki TV sebleni, lakini baada ya muda mama anamuita dada akapange suruali kadhaa na mashati kwa ajili ya safari ya kesho. Dada anapanga kila kitu, anatoka. Mke: kama tayari hakikisha unarekebisha yale mashuka pale kitandani, weka na maji bafuni. Dada anafanya na kwenda zake kulala. Asubuhi dada anaamka mapema na kuandaa kila kitu ikiwamo chai. Baba anakunywa chai na kutaka kuondoka. Mke: dada, msindikize baba ili ufunge geti sababu bado ni giza. Sawa mama, huyo ni dada. Dada anatoka na begi la baba hadi nje kwa vile mkewe yupo ndani. Baba anamtaka dada abaki vizuri na watoto. Dada anaitikia na kusema na wao wanamwombea safari njema. Baada ya muda baba anarudi toka safarini. Mke huku akitabasamu, dada, si umemwona baba amerudi, vipi chakula tayari? Ndiyo, dada anajibu. Mke: haya, kapange meza vizuri, mimi naandaa juisi. Baada ya muda wanakula na baba anagundua juisi siyo nzuri, anaamua kuiacha na kusema leo wamesahau kuweka baadhi ya vitu, hivyo hawataweza kuinywa. Baadaye baba anakumbuka kuwa aliacha boksa zake kwenye ndoo ya maji chumbani na kufunika mfuniko. Anamuuliza mama, vipi zile nguo zangu kwenye ndoo zilifuliwa? Maana nilisahau kusema kama zina maji. Mke: dada, njoo hapa, hivi zile nguo za baba chumbani ulifua? Dada: ndiyo mama, lakini hasemi kama lianua na kuweka chumbani kwake akidhani atakunja baada ya kazi kupungua. Darling, zilifuliwa. Mme: na watoto vipi, wameshalala? Mke anajibu, wamelala darling. Mme: vipi dereva wao alifika kuchukua pesa yake? Mke: dada, eti Uncle Hassan amechukua pesa yake? Dada: hapana, wamembadilishia gari, Uncle Hassan amesafiri kwa muda. Mke: tutampatia dari siku akirudi, acha dada aendelee kuitunza. Mme: basi vizuri. He, vipi na tusheni walienda leo? Mke: ndio walienda. Anamgeukia dada, sieti walienda? Dada anajibu, hapana, Kevin anaumwa leo siku ya pili, nilinunua dawa dukani nimempa, lakini hajambo. Mama anashangaa, he, mtoto mgumu huyu, kumbe jana alikuwa mgonjwa alafu wala alikuwa anacheza tu. Jamani watoto. Asante dada, umefanya vizuri. Mme: haya, mimi ni waache, nataka nikapumzike, lakini dari nitaomba zile boksa ni chome kabla ya kulala kwa sababu zimeanza kuchoka. Mke anaingia chumbani, anafungua kabati na kuzikosa, lakini kabla hajajieleza anamwona dada analeta mzigo wa boksa zikiwemo chupi za mama na mataulo. Mme: basi dada zirudishe, tutachambua kesho, nenda kufanya kazi zako. Mme anainuka anaelekea kulala, lakini anagundua mke wake alimwaga nguo kitandani wakati anatafuta boksa, hivyo anaamua kurudi sebleni ili aombe kuandaliwa kitanda. Kwa vile chumba cha dada kipo jirani na chao, anagundua dada ameacha mlango wazi. Anaamua kuufunga ili mbu wasiingie, lakini anaona baadhi ya mashati na suruali zake zikiwa zimenyooshwa na kuwekwa pembeni, huku kitanda kikiwa kimetandikwa kwa ustadi. Anaamua kufunga mlango na kutoka. Anafika sebleni, anakuta mama anatazama tamthilia, anamwambia akatandike kitanda. Mke: dada njoo, kwa sauti ya kunong'ona, naomba ukatandike kitanda haraka. Dada: tayari nilipeleka viatu vya baba nikaamua kutoa na zile nguo. Anaamka na kwenda kuhakikisha anarudi na kumwambia mmeo tayari aende akalale. Mme anaenda kulala, lakini huku akijiuliza sana ni nini amfanyie huyu dada kwa ukarimu anaofanyia hapa nyumbani. Kwanza anajua ni vitu gani baba anabeba akiwa safarini, ndiyo pekee anayemtakia safari njema na kumwombea, ndiye anayefua boksa zake na kutunza vizuri, ndiye anayepika chakula kitamu, ndiye anayetandika kitanda chake, ndiye anayejua juisi gani baba anapenda, ndiye anayejua kama watoto wamerudi vipi kutoka shule, vile vile ndiye anayejua kama watoto wake wanaumwa ama vipi. Sasa mnafikiri baba atamzawadia nini huyo binti ambaye amebakiza kujua staili anazopenda baba tu? Si atamfundisha ili kesho asimsumbue tena mke wake ambaye kila kitu lazima amwambie dada wa kazi? Mtazamaji wa Mwendokasi TV, je, hili unalitathmini vipi? Naomba niandikie hapo chini, lakini usisahau kulike, kushare na kusubscribe channel yetu pendwa ya Mwendokasi TV. Mimi ni Auspicia Didas.
Mwendokasi TV, we run together.
Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.